Karibuni sana kwenye Global Daily Update. Hapa ndio kuna ufichuzi na hapa ndio kuna kweli yenye tunafichua kwa yale ambayo inafanyika kwenye siasa ya taifa letu ya Kenya. Kama ni mara yako ya kwanza, na kuomba nipe support ya kusubscribe, like video, share, comment kwenye comment section na Mungu akubariki. Na ninashukuru wale subscriber walio subscribe watu 1040. Siasa za Mount Kenya, siasa za Mheshimiwa Gachagua. Mimi nitachunga Mheshimiwa William Ruto. Mimi nitachunga Mheshimiwa William Ruto ya kwamba ukijaribu kukuja kando ya Mheshimiwa William Ruto nitakutoa. Kazi yangu kama naibu wa rais ni kuchunga Mheshimiwa William Ruto. Je, kwa nini Mheshimiwa William Ruto hakumwarifu ya kwamba Gachagua ya kwamba anasafiri na adui yake ya kisiasa Mheshimiwa Raila Amolo Odinga jijini Kampala? Ni kwa nini Mheshimiwa Gachagua akujua mdosi wake William Samoei Arap Ruto anaenda na Mheshimiwa Raila Odinga jijini Kampala? Siasa za Kenya ni siasa ya kubadilishana vyeo. Siasa za Kenya ni siasa ya kubadilishana mamlaka na mawazo kwa wale maadui zako. Mheshimiwa Gachagua amesikika mara mengi wakati wa kampeni, wakati wa maandamano ya kwamba atasimama kudefend serikali lake. Imekuwaje leo Raila Odinga anafanya na William Ruto kwenye serikali moja ambayo Gachagua ndio mwangalizi ya serikali ya Kenya Kwanza? Gachagua kama naibu rais wa Kenya wetu amesikika naibu rais akisema kwamba wao ndio wenye share, ya kwamba wale watu hawakumpigia William Ruto hawatakubalika kupewa share. Ndugu yangu, Raila Odinga na William Ruto walishinda uchaguzi mwaka wa 2007. Utakuwaje? William Ruto ndiye alifanya Raila Odinga akakuwa Prime Minister wa Jamhuri wa Kenya bila uongo. Wakati huo Gachagua hakuwa kwenye siasa. Uhuru Kenyatta alikuwepo, Kibaki alikuwepo, Muthaura alikuwepo na wengineo. UDA imebeba ODM. Isipokuwa Gachagua ndio sio mtu wa ODM. Nitawatajia wote. Salim Mvurya ODM. Amason Kingi ODM. William Ruto ODM. Aisha Jumwa ODM. Mudavadi ODM. Owalo ODM. Ababu Namwamba ODM. Oscar Sudi ODM. Ndugu yangu Mountain, siasa za Mount Kenya ziko wapi? Mheshimiwa Uhuru Kenyatta alipiga sabu ili Raila Odinga wasiwahi patane na William Ruto kwa mahali popote ili wasiseme lugha moja, lakini hayo yote imesambaratika, ya kwamba Odinga na ndugu yake mdogo ya kwamba wamepatana tena, wanaongea lugha moja, kitanda kimoja, barangeti kimoja, wanajua yale ambao wanapanga. Je, ni nani amejua kenye Raila Odinga na William Ruto wamepanga? Hakuna. Ni nani anajua yale ambao wanasema kwenye simu zao? Hakuna. Na ni nani wamejua yale walisema wakuwa kwenye safari ya Kampala? Hakuna. Siasa za Raila Odinga na William Ruto ni hatari. William Ruto ni mjanja, Raila Odinga ni mtu wa kupanga. Sasa wale waliomtukana Raila Odinga, ngoje sasa mpatane Raila Odinga kwenye serikali wa UDA. Ninauliza Mheshimiwa Kimani Ichung'wah, Mheshimiwa Kimani Ichung'wah, Mheshimiwa Alice B Wahome, siasa zao ziko wapi? Mheshimiwa Naibu Rais, siasa zao ziko wapi? Kwa sababu Raila Odinga ameingiza kichwa, Raila Odinga akaingiza mabega, Raila Odinga imebaki mgongo, aingie kindani chama cha serikali. Usiwahi weka siasa kwenye moyo.
Jinsi former governor Jackson Mandago alisema ya kwamba weka siasa kwenye mapafu, ukilipumua inatoka kwenye mapafu inaenda na upepo. Ndugu yangu, itakuwaje leo William Ruto ako jijini Homa Bay kwa hafla aliyepangwa na gavana wa chama cha ODM, lakini naibu rais hajaonekana. Ndugu yangu, siasa za William Ruto ni hatari. Siasa za Rais William Samoei Arap Ruto Kipchirchir daktari ni hatari. Kama hautajua, William Ruto ni mwanafunzi wa Raila Odinga, na Raila Odinga imefika wakati anaretire, anawacha mwanawe ya kisiasa ambaye anajulikana kama Dr. William Samoei Arap Ruto. Ndugu yangu, Raila Odinga siasa zake ni hatari na ni ngumu kujua Raila Odinga anawaza nini. Mahali umeweka mawazo yako ya kwamba Raila Odinga ako hapo, hayupo. Mahali ambapo unafikiria kwamba Raila Odinga anaelekea hapo, hayupo. Na mahali unataka Raila Odinga aingie, hayupo. Lakini mahali hutaki aingie, ndiyo anaingia. Chairmanship AU inamleta Raila Odinga na Mheshimiwa Rais kimoja. Ninakumbuka Pentagon 2007, nimewatajia wote ni wa ODM. Ninawapenda nyinyi wote, ninawapenda mara nyingine. Fikiria Pentagon 2007. Je, Gachagua atawezana? Toa maoni yako kwenye comment section. Mungu atawabariki. Kwa majina ni Mjukuu wa Bunduki, kijana wa Uhuru Kenyatta Muigai. Asanteni sana.